Jinsi Mungu alivyotuumba, ametuumba kwa namna ya ajabu sana katika kushiriki tendo la ndoa. Ubongo na mwili vinafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana. Na ikiwa ubongo hauko sawa au mwili hauko sawa, hauwezi ukafanya vizuri tendo la ndoa. Sasa leo nitazungumzia kwa upande wa wanaume, na hasa nitaeleza upande wa ubongo ama akili wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Wanaume wengi wanafanya kosa ambalo wewe baada ya kutazama video hii usirudie kosa hili. Umetoka siku nzima umeenda katika shughuli zako na unarudi nyumbani, msongo wa mawazo umekujaa katika kichwa chako. Na unapokutana tu na mke wako anakuletea jambo lingine ambalo linakuvuruga zaidi. Alafu inapofika usiku unaenda kushiriki tendo la ndoa. Kuna uwezekano mkubwa ukatengeneza tatizo badala ya kutatua tatizo. Tatizo lenyewe linaanzia hapa. Wewe ukiwa unashiriki tendo la ndoa na ubongo wako hauko sawa, una msongo wa mawazo, kiwango cha uzalishaji wa homoni ya testosterone huwa kinashuka chini, hakizalishwi katika kiwango kinachohitajika ili ushiriki vizuri tendo la ndoa. Ni kweli kwamba homoni ya testosterone inazalishwa katika tezi ambalo lipo kwenye ubongo linaloitwa pituitary na tezi lililopo katika korodani linaloitwa testis. Na matezi haya yote mawili yanaongozwa na ubongo. Ikiwa ubongo haupo katika hali nzuri, maana yake uzalishaji wa kiwango cha homoni utakuwa chini, kwa sababu haya matezi mawili yanategemea utulivu wa ubongo. Sasa baada ya wewe kujilazimisha kushiriki tendo la ndoa ukiwa hauko sawa, lazima yafuatayo utayaona yakijitokeza kwako. Unawahi kumaliza tendo la ndoa, hisia zinakata, hamu ya tendo la ndoa inaisha ghafla. Unaweza ukawa unaendelea kushiriki na mtambo unazima ukiendelea na kazi. Sasa jambo hilo linatengeneza madhara ya kesho na siku zijazo. Unaposhiriki tendo la ndoa na ukashindwa, kwako wewe mwanaume, kiwango cha homoni huwa kinashuka zaidi chini. Unaposhiriki tendo la ndoa na ukafanya vizuri, mwanamke akaridhika, akakusifu, kiwango cha homoni huwa kinapanda juu. Kwa hivi usikubali kushindwa kirahisi. Sasa nini kitakupelekea ushindwe siku hiyo? Ni kwa sababu msongo wa mawazo umekutawala na kiwango cha homoni ya testosterone kinazalishwa katika hali ya chini sana. Kwa hivi ni lazima ushindwe kumridhisha mwanamke. Ikiwa utashindwa siku hiyo, ubongo huwa unatunza ile taarifa, ubongo unaitunza. Na siku zinazofuata unapohitaji tena kushiriki tendo la ndoa, ubongo huwa una recall ama unarudisha tena, unakukumbusha juzi ulishindwa, leo utaweza, na unaanza kuwa na hofu pale pale. Kadiri woga unapoingia na hofu inapoingia, kujiamini kunashuka. Kujiamini kukishuka, kiwango cha homoni kinashuka zaidi. Kiwango cha homoni kishuka zaidi, msongo unazidi kutawala. Msongo ukitawala, ubongo hauwezi kufanya kazi vizuri na homoni haizalishwi tena kwa kiwango kinachohitajika. Kwa hivyo unakuta tatizo lilivyokuwa leo ni tofauti na lilivyokuwa siku zijazo, siku tatu, mwezi mmoja, miaka miwili. Na unapoliona hilo tatizo una panic. Ukisha panic unaanza kuwaza matokeo baada ya lile tatizo, ndipo hapo unaanza kung'ang'ana kutafuta dawa za nguvu za kiume. Unamwona mtu anauza virutubisho, umepiga simu, aisee, hivyo virutubisho nauzaje? Hivi ninauza 420,000. Hivyo virutubisho uwezo ukanipunguzia, ninunue hata kwa 200,000, unatumia, hamna matokeo unayoyapata. Una panic tena, msongo unazidi kuongezeka, tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo mchakato huo unaendelea hivyo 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 hivyo, na ni wewe ndiye uliyeanzisha, ni wewe ndiye unayeliendeleza tatizo. Kwa hiyo unafanya vipi? Mimi naitwa Alex Mhema, nawasaidia wanaume waliopo katika ndoa kuwaridhisha wenzi wao kwa muda mrefu bila kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume wala virutubisho, kwa kuwapatia ujuzi maalum wa kiakili na kimwili. Na ndiyo maana niko hapa sasa leo kukukumbusha kwamba mwili wako una uwezo wa kushiriki vizuri tendo la ndoa, isipokuwa usifanye makosa yanayosababisha tatizo kuwa kubwa siku hadi siku. Leo nimekukumbusha kosa moja: usishiriki tendo la ndoa kama una msongo wa mawazo au kuna jambo fulani ambalo linakufanya usijiamini ukiwa kitandani na mwanamke. Mwambie hivi haviondoki, yani kesho nayo siku, havitoki, vipo tu vyenyewe vinawasubiri, kesho nayo siku. Atavumilia kama ni kweli ni mtu anayejali, atavumilia. Then kesho mtashiriki, Na unaposhiriki ukiwa comfortable, ni lazima win game. Ukiwin game, uwezo wako unazidi kuwa vizuri leo, kesho unazidi kuwa vizuri hivyo, na mambo yanaenda vizuri. Natumai hapo unaelewa vizuri na utachukua point hiyo ya muhimu ambayo nina imani itakusaidia. Nikutakia afya njema na usisahau kusubscribe na kubofya kengele pamoja na kulike na kushare ili na wengine pia wapate ujumbe mzuri kama huu, na wewe nikiweka video zingine kama hizi uwe ni wa kwanza kabisa kuzipata.